Urusi imelitaja azimio la Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UN kwamba Marekani inataka kufanya jaribio lingine lenye mtazamo wa uhasama linalolenga kuizingira Iran, huku Marekani ikipuuza mzizi halisi wa mzozo wa sasa wa ukanda wa Asia Magharibi. Urusi imesema kwamba itaendelea kutetea kila namna juu ya hatua hizo ambazo Marekani inazilenga wakati huu, ambazo zinalenga kurudi vitani, ambazo zinalenga kurudi tena vitani. Hata hivyo, Urusi kupitia mwakilishi wake wa kudumu katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amepinga vikali azimio hilo linalopendekezwa na Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo amelitaja kuwa ni azimio la jaribio jingine la mtazamo wa uhasama linalolenga kuizingira Iran huku ikipuuza mzizi halisi wa mzozo wa sasa katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Nebenzia ametoa kauli hiyo mnamo Alhamisi jioni wakati wa majadiliano kuhusu usalama wa baharini katika Ghuba ya Uajemi, eneo ambalo Marekani na washirika wake wamekuwa wakisukuma mswada wa maazimio ambayo wakosoaji wanasema yanailenga Iran kwa njia isiyokuwa ya haki, hususan kuhusu hatua zake za kujilinda katika mlango wa bahari wa Hormuz. Moscow imesisitiza mara kadhaa kwamba haitaunga mkono hati yoyote inayoonyesha Iran kama yenye makosa bila kushughulikia sababu za msingi za mivutano, ikiwemo uchokozi wa Marekani na Israel dhidi ya Iran ambayo ni sababu ya msingi ya ukosefu wa utulivu hivi sasa katika eneo zima. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi amesisitiza kuwa usalama wa kweli wa meli zinazopita katika Ghuba ya Uajemi hauwezi kupatikana kwa lawama za upande mmoja au hatua za uchokozi. Russia imetoa mwito kwa wanachama wote wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuepuka kuzidisha mvutano na kujiepusha na kushinikiza maazimio yanayozidisha mgawanyiko na uhasama. Msimamo wa Russia unalingana na msimamo wa China pia, ambayo nayo imekuwa ikipinga vikali miswada ya aina hii, ikiwemo ile iliyopendekezwa na Bahrain na kuungwa mkono na Marekani na ambayo Russia na China zimepinga kwa kutumia kura ya turufu ama kura ya veto. Kwa sasa Urusi bado imesema itasimama imara katika kuitetea Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ikumbukwe kwamba Urusi na Iran pamoja na Uchina zipo katika kile kinachofahamika kama BRICS, lakini licha tu ya kuwa wanachama wa BRICS ni mataifa yenye uhusiano wa muda mrefu na ni mataifa ambayo hata baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Urusi imetengeneza uhusiano wa dhati na imekuwa ikishirikiana na taifa hilo la Kiajemi katika uchumi, katika teknolojia na katika mambo mengi. Hata hivyo, mpaka sasa moja kati ya teknolojia zinazoendesha mambo masuala ya nyuklia nchini Iran huendeshwa kati ya Iran pamoja na Urusi. Mojawapo ni kiwanda cha Bushehr ambacho kimesheheni idadi kubwa ya wafanyakazi na wataalamu wa nyuklia kutoka nchini Urusi na wale wa nchini Iran. Kwa maana hiyo wamekuwa wakishirikiana kupeana uzoefu na kufanya baadhi ya mambo mengi. Ikumbukwe pia hata katika vita nchini Urusi wa Iran walipeleka makombora pamoja na ndege za Shahed, na hata wakati huu Urusi iliboresha ndege za Shahed ambazo zilitoka nchini Iran na ambazo wakati huu Iran imezitumia sana katika vita dhidi ya Marekani na Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua mengi yanayojiri katika ulimwengu.